Mali ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5 imeteketea kwa moto katika eneo la Rusumo mpakani mwa Tanzania na Rwanda, huku malori matano kuteketea pia kwa moto baada ya tanki moja la gari ya kubebea mafuta kugonga malori mengine na kuripuka. Miongoni mwa malori yaliyoteketea kwa moto, manne ni mali ya kundi la kampuni la Bakhresa SSB. Philip Cyprian anaarifu zaidi.
Ni tukio la mapema asubuhi ambalo katika muda mfupi limesababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Taarifa kutoka eneo la tukio zinasema moto huo umetokana na lori lililobeba mafuta kuyagonga malori yaliyokuwa yameegesha yakingojea kukamilika kwa taratibu za forodha ili kuvuka mpaka. Watu kadhaa walioshuhudia tukio hilo wamelitaja lori la mafuta kuwa ni mali ya kampuni ya Lake Oil iliyokuwa ikitokea upande wa Tanzania kuelekea Rwanda, huku kaimu meneja wa shirika la umeme TANESCO katika eneo la Ngara akizungumzia hatua walizochukua.
Mfumo wa breki kukosa kwa gari lililokuwa nyuma ya gari lenzake, kwa sababu walikuwa wakiongozana magari mawili ya kampuni ya Lake Oil. Sasa alipokuwa akiongozana ile wa mbele na alipomuona mwenzake aliongeza spidi, lakini huyo alipokosa njia ya kupita alienda kujiokoa na kugonga magari mengine. Ndio ajali ya moto, kwa sababu alikuwa amepakia mafuta. Lakini hatuwezi kujua kwa sababu itakuwa labda ni shoti ya betri imesababisha au ni mafuta.
Ambacho kikubwa zaidi tumekifanya ni kwamba tumefika katika eneo hili ambalo moto unatokea. Tukiangalia laini zetu ziko mbali zaidi kutoka moto ambapo umetokea. Kwa hiyo tulifikiria kabisa kwamba laini zinaweza zikawa karibu ili tuweze kufika, kitu cha kwanza tukate umeme katika jengo hili ambalo lisababisha effect kubwa zaidi katika moto huu. Lakini tunashukuru kwamba laini zetu ziko mbali na jengo halijapata hitilafu yoyote kwa issue ya moto, na moto gari unaziona ziko mbali kabisa zinapoungua. Kwa hiyo swala la umeme liko vizuri kabisa katika jengo hili.
Kutokana na hali hiyo, tumezungumza na mkurugenzi wa uhusiano wa Bakhresa Group Hussein Sufian juu ya kilichotokea na thamani halisi ya magari yaliyoteketea, ambapo amesema wamepata hasara ya zaidi ya dola Marekani 700,000.
Lile gari lilipopata ile ajali likagonga moja ya magari yetu ambayo yalikuwa yamepaki katika lile eneo la customs pale boda. Kwa hiyo ile gari ikawaka moto na kwa sababu yalikuwa yamepangana ikasababisha moto pia ukasambaa. Kuna magari yetu mengine matano yalikuwepo pale. Kwa bahati nzuri magari manne yamewaka na kuharibika kabisa na mzigo uliokuwepo, lakini gari moja walifanikiwa kulitoa na moto ukazimwa pembeni ya eneo hilo. Ya magari kwa haraka haraka ni yana thamani ya kama dola 600,000 hivi, na ukiweka na mzigo uliokuwepo basi ni takriban dola 700,000 mpaka dola 750,000.
Jambo moja lililotajwa kama changamoto ya kukabiliana na matukio ya aina hii ni kutokuwepo kwa huduma ya zimamoto katika kituo hiki cha mpakani.
Wakati huo akizungumza nasi kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoani Kagera Augustino Ollomi amesema dereva wa lori moja aitwaye Abdallah Salim amefariki dunia kutokana na ajali hiyo ya moto, na utingo wa lori ambaye aitwaye Haji Mohamed amejeruhiwa na hali yake inaendelea vizuri. Kamanda Ollomi amesema kwa sasa moto umedhibitiwa na shughuli katika eneo la Rusumo zinaendelea kama kawaida.
Kiini cha hili tukio bado tunakichunguza, lakini ni kwamba hii gari namba P 251 CMY pamoja na tela lake T57 aina Scania, mali ya Lake Oil ikiwa inatoka Tanzania kuelekea Rusumo. Gari hiyo ilipoteza mwelekeo na hatimaye kuyagonga magari ambayo yalikuwa yamepaki hapa na kusababisha hilo gari kuungua na mengine matano yaliyokuwa pembeni yake kuungua na kuteketea kabisa kwa moto, likiwepo trekta moja lilikuwa limepaki hapo pembeni. Hali mpaka muda huu tumeshadhibiti. Tumeshirikiana na wenzetu wa kutoka Rwanda ambao tunashirikiana nao kwa pamoja na kuweza kudhibiti moto huu, na hali sasa hivi ni shwari, na kwamba Magari ya kwenda Tanzania na kwenda Tanzania, magari ya kuelekea Rwanda yanaelekea Rwanda, na shughuli za hapa katika kituo cha kutoa huduma ya pamoja mpakani Rusumo zote zinakwenda kama kawaida. Ni mmoja tu amejeruhiwa ambaye anaitwa huyu majeruhi anaitwa Mohamed, anaitwa Haji Mohamed, ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Dar es Salaam. Na huyu marehemu anaitwa Abdalla Salim, ana umri wa miaka 37, naye ni mkazi wa Dar es Salaam.